Unajua saa ingine ni wewe tu mwenyewe umejifungia baraka zako, unashinda ukilia ya kwamba unaenda kanisani mambo yako haiendi mzuri, unasingizia mpaka hata wachawi ya kwamba wamekuroga, lakini ni wewe mwenyewe unapoomba, unapopiga magoti kwa kuomba Mungu auamini, unataka zikuja haraka haraka, na ni wewe mwenyewe unajiroga mwenyewe, unasingizia wachawi, umerogwa. Na wewe mwenyewe ndio ukipiga magoti ukiomba auamini. Biblia inatuambia mkishaomba muamini. Oh my God, unajua ule kijana alikuwa anataka kujinyonga tu, sababu ananiambia Mose, Pastor Mose, nimeomba karibu miaka ngapi, watu wanatoa testimony, watu wanatoa ushuhuda, lakini mimi sitoi. Ule kijana alilia, nikamwahidi wakati wa Mungu unafika. Kijana alilia akasema venye kwao wako chini kimapato. Nikamwambia shida ni wewe hauamini ya kwamba Mungu atakutendea. Alafu nilikuja kuambia kwamba sisi wenyewe tena tunajifungia baraka zetu. Hatutaki kusimama na kazi ya Mungu kwa kile ambacho kidogo unapata. Tumekataa kusimama na kazi ya Mungu kabisa. Tunataka kureceive lakini hatutaki kutoa. We just need to receive but hatutaki kutoa. Unataka kuvuna kile kitu ambacho hujapanda. My brother, tufanye namna gani? Unajua ikifika mahali saa ingine mwenyewe jichunguze tu, ni wapi ambapo unakosea. Tuamini, tujaribu kuamini, amini eh? Ule jamani huyu alilia, anasema sasa mimi nataka kuachana na hiyo safari. Nikamwimbia, nikamwambia ndugu yangu, enda ujichunguze, ni shida ni nini? Akanipatia example zingine zenye hata hakika ukiangalia, oh, Mungu tutetee, sababu inafika mahali tunaanza kuwaza mawazo ingine kinyume na mapenzi yako, mawazo ya kutupoteza. Yesu uko wapi? Unajua hatuwezi bila msaada wako. Ule kijana anataka kutoka kwa laini, ule msichana anataka kutoka kwa laini, sababu amengoja, amengoja, akiangalia huku familia inamtegemea, akiangalia huko kwao ni watu wale ambao wasiojiweza. Rabii alinena na kinywa chake, usimwache, usiache huyo kijana tena akarudi nyuma, jinsi alivyoanza safari ya wokovu. Bwana mtetee, mpatie kile ambacho anataka. Bwana mtetee, wewe ndiye mwenye uwezo. Sikia kilio cha machozi, sikia kilio changu kama Musa. Ile huruma unanionanga, hurumia huyo kijana. Huyo kijana alilia. Unajua huyo kijana alilia, na kweli ukiangalia huyo kijana, yeye ndio ametegemewa kwao, hana hadi imefika mahali wanaanza kumsengenya, wanamcheka wakisema kwamba kale ka kijana kanaomba, lakini hakuna hatua yenye kanasonga. Unajua walikacheka, walikacheka, wakakasengenya, wakasema kanaomba. Imagine walisema kanaomba, lakini unajua walikasengenya, wakasema kale ka kijana rumejikomiti kwa Mungu, lakini rumebaki tu pale pale. Ah, Mungu sikia sauti hicho sauti, sikia tu hiyo sauti na ukatetee. Tupange jinsi unavyoweza, tutasema ni asante, sababu hatuwezi bila msaada wako.
Na Mungu, hao maadui wasikufe, wakuwe tu na waone jinsi ambavyo unatenda. Na nitasema ni asante kwa sababu unaweza. Wewe ndio mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Saa ingine chukua tu nafasi ya kushukuru tu Mungu. Ambia tu Mungu asante. Achana na shida zako, achana na kile ambacho kinakusumbua kwa ajili ya kuamuka. Ambia tu Mungu asante tu. Oh my God. Imagine wewe unajua ni uchungu. Unajua wewe hujui ile uchungu yenye ule jamaa anasikia. My brother, ni uchungu. Unajua unatamani kutoka ndani lakini mambo yamekataa. Kaza tu mwendo. Ukiangalia upande huu hakuna wa kusaidia. Ukiangalia hii side nyingine wote wametoroka. Ukiangalia mbele kuna milima na mabonde na miiba ziko ndani mingi. Ukiangalia nyuma naye moto imewaka, unashindwa utakuwa mgeni wa nani? Ukiangalia juu ni Yesu ndiye anaweza kutetea tu, sababu huku kumekataa, huku watu wameenda mbele, kuna milima, kuna miba. Ukiangalia nyuma nayo moto inawaka, wanasema oh my God, mbona unataka kuniacha tena nikarudi nyuma? Na hiyo ndio safari nilianza tu ya wokovu. Hakika usiniache, usiache ule kijana nabii, usiache ule kijana mwenye tulianza naye. Oh my God, watoto wako wanalia. Oh Rabii, oh Rabii, mambo yamekuwa magumu. Jesus, oh. Unajua inafika mahali mpaka wanakaa chini mikutano zao kwa sababu ya jina yako tu, jina yako tu sasa ndio. Lakini nimekuja kukuambia kwamba usikate tamaa, zidi kutumikia Yesu, na kile ambacho uko nacho hicho nacho uko nacho kidogo, jifanyie wewe mwenyewe ka ibada, na Mungu ataweza kukuokoa. Mungu hawezi kukuacha, Mungu anakutetea. Unajua saa ingine ni uchungu. Unajua sijui nikwambiaje.
Unajua saa ingine najaribu nikikumbuka kwenye Mungu ametoa watu, alafu nataka kukata tamaa, unataka kukata tamaa wewe. Maombi yangu yafika kwako, moyo uliobondeka ukadharau.
Kiu yangu, haja yangu,
Nifanane nawe,
nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka ukadharau.
Eh. Kiu
Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Asante Yesu.
Maombi yangu,
Eh, Baba.
yafike kwako, moyo uliobondeka kiu yangu,
Kiu yangu, oh, haja yangu fanane nawe, fanane nawe. Jitie moyo kwa Mungu. Only that's the way. Asante.